Ikifika wakati wa swala navunda kila kitu, naenda zangu kuswali, narejea kwenye ibada yangu, manake biashara ni ibada.
Mimi ninawahusia tufanyeni, tushikamane sana na ibada, haswa haswa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ukifanya walipwani zaidi.
Hakikisha mnajiongelesha, msikae na mawazo. We huna mtu wa kumuongelesha, hata Mungu pia yuko jamanini. Mungu hukusikia, kwambia huwa samiul alim.
Na waume zetu tuwe na istighfari, tufanyeni ibada kwa wingi za faradhi na za sunna.
Mimi kama mwanamke, kama mama, ninachokipenda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kilicho ndani ya moyo wangu kwa kweli ni kusoma Qur'ani.
Na yenyewe inakuja physically na fit, yani kwamba wapata ile neema ya Ramadhani, yani hata kama uko kazini yani.
Wingi katika ulama walikuwa mchana wana harakati za kielimu, yani wana durusi za dhuhuri, alasiri. Sasa ule usiku ndo huwa wakikaa kusoma Qur'ani.